Bwana, karibu sana tuweze kutizama maoni ya wachambuzi na wadau wa soka mara baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Medeama kutoka kule nchini Ghana. George Ambangile ni miongoni mwa wachambuzi nguri wa soka hapa Tanzania. Yeye ametoa maoni yake kwa kile ambacho amekiona siku hii ya leo ndani ya dakika 90 ambazo Yanga dhidi ya Medeama walikuwa wakifuana. Medeama walikuwa na 4-4, walikuwa na 4-3-3. Lakini walikuwa wakienda kushambulia wanakuwa na 4-2-3-1. Kiungo mmoja anakuwa nyuma ya striker Jonathan Sowah ambaye kulia na kushoto ana mawinga mawili. Nini ambacho walikuwa wametarget Medeama? Moja, walijua ndani Yanga wapo wengi ambao bila mpira Yanga walikuwa 5-3-2. Max Pacome na Aucho kwenye kiungo. Kwa hiyo wao wakaamua kutumia space pembeni ya uwanja. Ipi hiyo? Asema mbili, wing backs wa Yanga walikuwa wanaofuata zaidi full backs wa Medeama, maana yake wanaacha space pembeni ya outside CBC wa Yanga ambao Job na Baka, na ndio maana wingers wa Medeama walikuwa wanapata one against one dhidi ya Job na Baka, ambayo faida yake hapo Medeama wanakuwa wanafanya kwamba Bakari ana back ndani peke yake dhidi ya Jonathan Sowah ambaye alionekana hatari sana. Yanga kwenye muundo wa 5-3-2 bila mpira na 3-1-2-4 wakiwa na mali. Wakiwa na mpira wingbacks wanasogea juu zaidi kuwa katika mstari mmoja na Musonda plus Mzize, huku nyuma yao ni Pacome na Max, wakati Aucho anabaki kwenye namba 6 kutengeneza muundo wa ulinzi na wale watatu wa nyuma kwa ajili ya kukabiliana na counter attacks. Nafikiri tatizo kubwa la Yanga haikuwa mfumo bali ilikuwa ufinyu wa level ya kiufundi, technical ability pamoja na maamuzi sahihi ya decision making. Kivipi? Kiufundi, yani kasi ya utekelezaji, jambo linaloendana na kusudio. Mara kadhaa wachezaji wa Yanga wakifika mbele mpira haukai mguuni, pasi haifiki, dribbling inaondoka mguuni zaidi na kupoteza mpira. Maamuzi ambayo sio sahihi, aina ya pasi, wapi pa kupiga, ukimbie eneo gani, hayakuwa sahihi kwa nyakati sahihi. Kitu ambacho Gamondi atafurahia sana ni wachezaji wake kutoficha, kucheza bila hofu, kujituma uwanjani na kuonesha dhamira ya kushinda mechi badala ya kucheza kwa ajili ya sare. Note, Jonathan Sowah yule mtu aisee ni moto. Amok fullback inamwaga maji, Kibabage ana overlap vizuri lakini mpira wa mwisho bado. Baka muda wote yupo tayari kupambana. Aucho akiwa na mali anarahisisha pasi zake. Pacome he is good as mechi ya kasi end to end football. Medeama 1 Yanga 1. Huyu ni uchambuzi wa George Ambangile, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake akichambua mechi hii ya leo ya Yanga na Medeama. Yes, maoni ya watu, kila mmoja amekuwa na maoni yake. Anasema kwa Mkapa utakataa hawa. Anasema nimejua kwa nini Waarabu walifungwa, fitness ya Medeama ni silaha kubwa. Naomba hata watu wazime sisi ndugu zao tuna kibarua kesho. Anasema kaka, hizi sifa ndio zinawafanya wasiwe wanapata matokeo huku, sio shirikisho. Anasema oya jirani, ulibetije hapo? Da, nimeisha kuwa tajiri Yanga, hongera. Yes, hizo ni comment. Wewe anasema kuna vipaji vingine vimejificha mitaani, yule Baka ni mwanaume sana. Anasema kwa hiyo bro, tufanyaje sasa mechi ijayo? Fuata maana da. Okay, asante. Yes, hizo ni comment. Acha comment yako pia ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu.